Nikiri kama mwenyekiti wa chama maumivu yangu binafsi na maumivu ya viongozi wangu wote ambayo tumesababishiwa na dada zetu, mama zetu 19 waliofanya ambacho wote mnakijua. Pain yake siwezi kuielezea kwa maneno. Kwa hiyo hatufanyi maamuzi haya kwa kufurahi na kushangilia. Tunayafanya kwa maumivu makubwa. Tunawajibika kusimama kati ya vitu viwili vya msingi ambavyo kwa lugha ya Kiingereza wanaviita either principle ama fashion. Kwamba ukiwa fashionable wanakuambia una swim by the currents. Yaani mkono wa maji ukienda hivi unaenda nao, ukigeuka hivi unaenda nao, wewe you are fashionable. Lakini ukiwa ni mtu ama taasisi ambayo iko guided na principle, principles zinasimama all the time. Yaje mawimbi, yaje makombora, the principle will stand. This party inakuwa guided na principle. Kwa hiyo bila kujali tunawapenda kwa kiwango kipi dada zetu, na huku tukitambua mchango mkubwa mno ambayo baadhi yao wameutoa kwa chama hiki, issue ya principle will remain as a principle. Yako mambo makubwa manne ambayo kamati kuu leo imeyafanyia maamuzi. La kwanza, kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana, Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama, na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote inayohusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa wanayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiwe endelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya mwongozo na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5a ya katiba ya chama kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Ndani ya top 6 ya viongozi wa BAWACHA, mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, naibu katibu mkuu bara, wote hao ni mmoja tu aliyebaki ambaye ni makamu mwenyekiti Zanzibar. Wengine wote wamefanya uasi wa kutisha ndani ya chama.
Sasa chama hiki lazima kiendelee, kwa sababu baraza la wanawake sio hawa viongozi wachache. Chadema kina mamilioni ya wadada wenye uwezo, ari wa kukiendesha chama. Hao walioheshimika na kupewa ile heshima wameshindwa kuithaminisha. Tumelitaka baraza kwa azimio la kikao hiki lijaze haraka nafasi zilizokuwa wazi ili baraza letu liweze kuendelea kufanya kazi kwa utaratibu wake utokanao na miongozo pamoja na katiba. Tatu, kiapo kilicholiwa Dodoma na wabunge wetu na mchakato mzima wa huo wa kuwapata wabunge wa viti maalum umegubikwa na uongo, forgery ambayo yametendwa kuanzia tume, bunge. Mnakuwa na spika wa nchi anasimamia uhuni na ushenzi kama huu. Ule mchakato wote ulikuwa batili. Ukimsikiliza mkurugenzi wa uchaguzi anagongana gongana tu kauli, wanalindana lindana fulani hivi. Hatuwezi kuwa na legislators au lawmakers wa nchi hii ambao wamepatikana kwenye maeneo ya kihuni. Tumeagiza kurugenzi yetu ya sheria itafute taratibu mbalimbali za kisheria kupinga uteuzi huo unaoitwa au mchakato huo wa kuwapata wabunge 19 wa Chadema, kwa sababu